Mshiriki wa Miss South Africa 2024 Chidinma Vanessa Onwe Adetshina amejikuta akishambuliwa, lakini pia jina lake kutrend nchini Afrika Kusini kwa sababu baba yake ni Mnigeria. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 23 alizaliwa na kukulia Johannesburg na ana uraia wa Afrika Kusini. Mama yake anaripotiwa kuwa ni Mzulu mwenye asili ya Msumbiji. Kutokana na hayo, baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wamesema yeye ni Mnigeria na hafai kushiriki katika shindano hilo. Hata hivyo, wakizungumza na The South African, kampuni ya Miss SA imesema mwanamtindo huyo anayejiita Chichi kwenye Instagram ametimiza vigezo vyote vya kushiriki katika shindano hilo. Nyaraka zote zilizotolewa na washiriki zinakaguliwa na kuthibitishwa. Chidinma ni raia wa Afrika Kusini. Ametimiza mahitaji yote kuwa sehemu ya shindano la Miss South Africa. Mama yake ni Mzulu wa Afrika Kusini na baba yake ni Mnigeria, kampuni hiyo ilisema. Sasa ndo hivyo, wa South Africa hawataki kwamba huyu Chidinma, as long as baba yake ni Nigeria, hafai kushiriki Miss South Africa, ambapo yeye ameingia top 16 na shindano la Miss SA litafanyika tarehe 10 mwezi wa 8. Yeye mwenyewe ametumia Instagram vile vile kuelezea kusikitishwa kwake kutokana na hiyo backlash. Anasema, "It's really sad that my parents are unable to be happy and celebrate my wins because of all the noise. I really hope one day we live in a world where we can be united as one and allow each other to thrive." Kwamba anajisikia huzuni kwamba wazazi wake hawezi kuwa na furaha na kusherehekea ushindi wake kwa sababu ya hizi kelele zinazopigwa. Anaamini kwamba siku moja ama anatumai kwamba siku moja ataishi katika ulimwengu ambao na kuungana kama moja na kujiruhusu kila mmoja aweze kufanikiwa ama kusonga. Ukienda Instagram, post yake latest ambayo ina kama siku 6 hivi, utakutana na comments nyingi sana za South Africa ambao wanaponda na hawamtaki. Kuna huyu anasema, "We don't want her." Mwingine anasema, "Disqualify this Nigerian girl now. Miss Nigeria is waiting for her." Unaona kwamba muondoeni kwa sababu hafai kushiriki Miss South Africa, anapaswa kwenda kushiriki Miss Nigeria. "She's not culturally South African. This is madness." Sasa comments ni nyingi sana na nyingi ni za kibaguzi kutoka za South Africa ambao wanambagua huyu binti. Na vile vile kuna watu wameanzisha petition kwa maana ya kutaka asishiriki katika shindano hilo. Kuna huyu mtumiaji mmoja ameshare hii hapa ni petition. Yeye mwenyewe anasema, "Retweet this for awareness. Let's show them illegal immigrants that 2024 we mean business. Miss South Africa, sign the petition." Na ukiangalia hapa kwenye hii tovuti ya petition ya change.org inasema kwamba "Oppose Chidinma Vanessa Onwe from participating in Miss SA." Wao wanasema goal ni 1500, na ukiangalia hii petition yenyewe imeanzishwa tarehe 24 na tayari 1440 wamesign kwamba kweli hawataki huyu Chidinma ashiriki shindano la Miss South Africa. Lakini waandaaji wa Miss South Africa wanasema hapana, yeye ana vigezo vyote. Na ukiangalia hapa hizi picha za top 16 wote, Chidinma ni watatu kutoka kushoto, umemwona hapo. Kwa hiyo wataendelea kufanya hivyo, na wanasema kwamba ana potential kuwa mshindi, lakini ndio hivyo, kutokana na his backlash, kushinda kwake itakuwa ni balaa. Mwezi Disemba 2024 katika jiji la Arusha. Karibu jijini Arusha, jiji pekee la kitalii Afrika lililopewa hadhi ya nyota 5, kuwa mwenyeji wa hafla ya Kizimkazi Utalii Awards. Kizimkazi Utalii Awards 2024. Tutumie nishati safi ya kupikia kwa afya bora na kulinda mazingira. Kizimkazi, fahari yetu.